Vyandarua hivi vilivyokuja katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ni vyandarua 34,785, ni kwa ajili ya kugawiwa kwenye jamii kupitia kwa wanafunzi wa shule za misingi kuanzia darasa la kwanza, darasa la nne, la tano na la sita. Vyandarua hivi vinasambazwa mpaka mashuleni na wenzetu wa Simba Logistics. Vyandarua hivi vimeletwa vyandarua 34,785 ambavyo itakuwa kwenye mabelo kama tunayoyaona hapa pembeni, mabelo 695, lakini kutakuwa na neti ambazo ziko kipekee, neti 35. 2022 jumla ya wagonjwa 101,988 walitibiwa kwenye vituo vyetu kama wagonjwa wa nje, yani outpatient department, ambapo kati yao 14,418 waligundulika kuwa na ugonjwa wa malaria, ambayo ni sawa na asilimia 4 na asilimia 14.1 ya wagonjwa waliotibiwa katika kipindi hicho. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka vituo vya kutolea huduma za afya kupitia mfumo wetu wa takwimu wa DHIS2. Pia kwa utafiti uliofanywa na Tanzania Health Demographic Survey THDS mwaka 2022, mkoa wa Katavi tulikuwa na asilimia 8 ya maambukizi ya malaria kwenye jamii ikilinganishwa na asilimia 7 ya taifa. Hivyo viongozi bado tunao jukumu kubwa la kutekeleza afua mbalimbali za kudhibiti ugonjwa wa malaria, ikiwa ni pamoja na ugawaji wa vyandarua kupitia shule za msingi za serikali.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais alipotoa madarasa katika nchi nzima na hapa Ifukutwa ikiwemo, aliona watoto hawa ili waweze kufanya vizuri kwenye madarasa mapya, kwenye shule mpya na kwenye miundombinu mpya, akaona ni lazima pia wawe na afya njema, na hivyo kuwapa vyandarua ni jitihada za serikali na mikakati ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba watoto ambao wamejengewa madarasa mazuri, madarasa mapya yanang'ara vizuri, nao pia wawe na afya njema wakiwa wamekingwa na maambukizi ya malaria. Jambo moja kubwa muhimu sana ni ninyi watoto muwe tayari kutumia vyandarua hivi, lakini ninyi wazazi na walezi mhakikishe kwamba mnawasaidia kuviweka vizuri vyandarua hivi, mvifunge vizuri kwenye maeneo ambayo wanalala, kwenye vitanda vyao, sehemu zao za kulala, mhakikishe kwamba wanalala kwenye vyandarua ambavyo viko salama na wao watakuwa wako salama, na hivyo malaria itakuwa kwao ni historia ama kuisikia kwingineko. Vyandarua hivi ni kwa matumizi tu ya binadamu, si kwa matumizi ya kukingia vifaranga visikwatuliwe na mwewe, si kwa matumizi ya kwenda navyo kwenye mito na mabwawa ama na madimbwi kutafuta samaki, si matumizi yake. Matumizi yake ni kwa ajili ya kuwakinga watoto hawa na kung'atwa na mbu wanaoeneza malaria, na hivyo kila mzazi achukue jukumu hilo. Kinyume cha hapo utachukua hatua kali za kisheria kwa kukiuka na kuhujumu jitihada ambazo serikali inafanya, lakini pia utakuwa unahujumu afya za watoto hawa.
Nikuhakikishie tu Mheshimiwa mgeni rasmi, umetoa maelekezo hapa. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, lakini diwani wa kata ya Mpanda Ndogo, na kwa niaba ya kata zote pamoja na wananchi kwa ujumla, nikuhakikishie kupitia idara ya afya pamoja na elimu msingi, ambapo neti hizi zinaenda kugawiwa kwa wanafunzi, nikuhakikishie kwamba mgao utakwenda sahihi na kila shule itapata mgao wake.
Neema Abedi Michael, nasoma darasa la sita, shule ya msingi Ifukutwa, wilaya ya Tanganyika.
Ambazo anazitoa Katavi na wilaya hii kiujumla. Kwa hiyo maelezo ambayo amesema mganga mkuu na wengine tunaendelea kuyaishi, ni kushukuru sana kwa fedha za miradi ambazo zimekuja vyandarua.
Naahidi nitakitumia vizuri chandarua hichi kwa kujifunika na kujikinga dhidi ya mbu waenezao malaria.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumekuwa tukizunguka wote pamoja, lakini pia kwa kata na hiyo vyandarua.
Nampongeza Rais Samia kwa kutupa zawadi ya vyandarua hivi. Nimejisikia furaha kupokea chandarua hichi.
Naamini najua majukumu yako, lakini pia tukiwa na mawasiliano kulingana na ratiba ambayo ulikuwa nayo leo, ninaamini kabisa inawezekana ukatoa mwakilishi.
Nitakitumia kwa matumizi wakati nalala, nitakitumia kwa kufunga ili kujikinga na malaria.